Watu wa Mungu popote mulipo ulimwenguni nzima, na wasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristu, akiwa mwamba na mkombozi wetu. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, anakuja kusema, watu wa Mungu popote mulipo, tengenezeni njia ya Bwana. Wapendwa, tengenezeni njia ya Bwana na muyanyooshe mapito yake. Tengeneza njia ya Bwana, mtu wa Mungu. Popote ulipo, tengeneza njia ya Bwana. Mama yangu, baba yangu, kaka yangu, dada yangu, tengeneza njia ya Bwana. Tengeneza njia ya Bwana. Mpendwa, tengeneza njia ya Bwana. Tengeneza njia ya Bwana. Angalia mwenendo wako, angalia tabia yako unayoyaishi hapa duniani. Mpendwa, angalia njia zako, ni njia gani unazozitembelea hapa duniani? Ni mambo gani unayoyafanya isiyompendeza Mungu na isiyopendeza wanadamu hapa duniani? Kwa kuwa huwezi ukampendeza Mungu milele, ndugu yangu. Watu wa Mungu, acha niwaambie ukweli. Acha niwaambie ukweli. Kamwe hauwezi ukampendeza Mungu usiyemuona. Unashindwa kupendeza hao wanadamu unaowaona hapa duniani. Kwa kuwa hawa wanadamu ni mfano wa Mungu, ni sura ya Mungu. Sasa utasemaje wewe unampenda Mungu ama unampendeza Mungu na hawa wanadamu unaoishi nao hapa duniani hauwapendezi ama hauwafai? Ndugu yangu, utakuwa uko unajidanganya kwa safari ya wokovu. Utakuwa uko unajidanganya ndugu yangu, popote ulipo, baba yangu, mama yangu, dada yangu. Kamwe hauwezi ukampendeza Mungu milele. Kwanza upendeze kwanza hawa wanadamu hapa duniani unaoishi nao hapa duniani, uwapendeze kwa tabia yako, kwa matendo yako, kwa mwenendo wako, kwa hali yako yote ya maisha hapa duniani. Upendeze kwanza hawa wanadamu unaoishi nao hapa duniani. Hapo utakuwa umempendeza Mungu na utakuwa umejua ni nini unayo uabudu. Kwa kuwa milele, ndugu yangu, kamwe, ndugu yangu, hawa wachungaji hawawaambia ukweli, hawawaambia ukweli, wanawahubiria tu kutokana na tabia zenu na tamaa zenu tu, kuwafurahisha, kwa kuwa hawapendi muwatoke, msiwatoke, msiwakimbie. Ndio sababu hawawezi wakawakemea kwenye dhambi, ndugu zangu. Hawawezi wakakwambia maisha hapa duniani bila huyu Mungu, bila kumpendeza huyu mwanadamu kwanza unaishi naye, kama hawezi kumpendeza, hawawezi wakawaambia. Watawahubiria tu mabaraka, mafanyikio, watawatabiria utabiri za uongo. Na sasa hivi ndugu zangu, iweni makini sana, kwa kuwa huyu shetani anatumia sasa watu wengi sana kwa kutoa unabii wa uongo, kutabiri uongo. Na wapendwa, kweli kabisa ni nini kabisa, watu wa Mungu? Mungu ametupatia akili, ametupa akili ya kujua ukweli. Ndugu yangu, kama vile mimi tu hapa tu nianze kutabiria, oh, mwaka wako wa baraka, naona siku yako, naona wanaokufuatilia, naona hivi na hivi. Ndugu yangu, ndakuwa nimekudanganya, ndakuwa nimekudanganya. Kamwe ndugu yangu, kwenye maisha ya dhambi hiyo, mautabiri yote wanaowatabiria, ile maunabii yote wanaowatolea kwenye maisha ya dhambi, mpendwa, kamwe hautawahi kumuona Mungu. Na wale wale wanabii wanaowatabiria, nao wale wanabii wa shetani, Wanaongozwa na roho za shetani, kwa kuwa wanawatabiria uongo. Uongo kwanza ni dhambi, wenyewe pale ni watenda dhambi. Yaani utabiri kitu isiyotendeka, isiyoonekana, hiyo inakuwa ni dhambi na ni chukizo mbele ya Mungu. Wale wale wanabii, wale wale mitume mnaoamini eti ni wanabii, eti ni wa mitume, eti ni wa mabishop, ni wa nani? Ndugu yangu, wanaowatabiria eti wanaoona maisha yenu jinsi ilivyo, oh, huyu anakufuatilia huyu na huyu. Ndugu yangu, wale wanaongozwa na roho za shetani. Iweni makini watu wa Mungu, msiwaamini hawa watu wanakuja kuwadanganya. Anaikaa anaanza kutabiria vitu vya uongo tu, ataanza kuuliza kwanza maisha yako iko aje, anakusikiliza kutokana na akili yako mbovu, namuelezea mambo yako, ndio anaanza kutabiria vitu vya uongo. Ndugu yangu, iweni makini sana. Someni neno la Mungu. Someni neno la Mungu. Hii neno la Mungu ndio utabiri wote, ndio mafanikio, ndio baraka, ndio amani, ndio maisha, ndio uzima. Hii neno hii. Kamate muda wa kusoma neno la Mungu wapendwa, kwa kuwa hamtakuwa wajinga kiasi hicho. Hakuna tawadanganya mnaposoma neno la Mungu. Unajua, ukiwa na maarifa na utakuwa huru, na maarifa hiyo itakuweka huru na itakufanya kujua. Ndugu yangu, jua ya kwamba kutokujua chochote kile ni ujinga kabisa na ni kupungukiwa na kitu kikubwa sana. Chochote kile usipokijua, ndugu yangu, mu maisha ya wokovu tunahitaji Roho wa Mungu atuzungumzie. Tunahitaji huyu Mungu wa kweli, tunamhitaji kwenye maisha yetu. Kwa hii safari ya wokovu tunamhitaji huyu Mungu. Tunahitaji tukuwe na huyu Mungu wa kweli, sio huyu Mungu wa midomo tu, ama huyu Mungu wa Bwana Yesu asifiwe, au huyu Mungu tu wa kulalamika lalamika, unaomba omba tu vya uongo. Hapana, huyo Mungu. Mungu ashuhudiwe ndani mwako. Mungu aonekane ndani mwako, kwa mwenendo wako, kwa kusema kwako, kwa tabia yako, kwa muonekano wako wote wa ndani na wa nje. Huyu Mungu aonekane. Kwa kuvaa kwako mpendwa, huyu Mungu aonekane. Ndugu yangu, watu wa Mungu, iweni makini sana. Ambie Mungu awasaidie, awape maarifa ya kumjua sawasawa na kuyafanya mapenzi yake sawasawa na kujua ni nini Mungu anataka uyafanye hapa duniani, ili usidanganywe na hao nabii wa uongo, nao wanajiita mitume wa uongo. Hawa watu wanajitoa tu eti wanafanya kazi ya Mungu na Mungu hayupo nao. Wasiwadanganye bure mpendo, wasiwatumie kama kisa wanavyotaka. Ndugu yangu, kamateni muda wa kusoma neno la Mungu, kusoma neno la Mungu na kukesha na kuomba, na Mungu atakuonekania na mahitaji yako yote isiyokuwa na jibu, Mungu atayajibu mpendwa. Mungu ni jibu ya kila mahitaji na kila chochote tunachokihitaji maisha yetu. Mungu ndio jibu. Usitegemee wa wanadamu, usitegemee wa manabii, usitegemee wa mitume wanaojiita mitume, eti wanakuwa sasa hivi wanaanza kutabiri vya uongo. Msiwategemee watu wa Mungu, mutegemee Mungu. Amini Mungu kwa kusoma neno la Mungu, kwa kufunga, kwa kukesha, kwa kukimbia uovu ubaya, kwa kuacha mabaya yote mpendwa, kwa kutenda mema, kwa kutenda haki. Haki yenyewe mpendwa itakuweka huru, itakuweka huru. Hauna cha kutafuta mpendwa. Ukiwa na huyu Mungu, ukiwa na huyu Mungu hauna cha kuhangaika, cha kwenda eti uombewe, cha kwenda eti utabiriwe, eti ufunuliwe, eti wakwambie shida zako. Mpendwa, mpendwa, mama yangu, baba yangu, baba yangu, kaka yangu, acha hiyo, Usiwasikilize hao nabii wa uongo, hawa wanajiita eti wanabii mitume wa uongo, eti wako wanatabiri, eti wako wanakwambia siku zako, wanakwambia eti ni huyu ni fulani, eti maisha yako wanayaona jinsi ilivyo, wanaanza kuelezea maisha yako ya uongo, eti kesho itakuwa hivi. Mpendwa, usisikilize wale watu, wametumwa na shetani, ni maajenti wa shetani, wanafanya kazi ya shetani kuwaharibu ufahamu wenu na akili yenu. Mpendwa, kamata muda wa kusoma neno la Mungu, kamata muda wa kuwa na Mungu masaa yote. Mpendwa, uwe na huyu Mungu wa kweli. Kamata muda mpendwa wa kutafakari matendo ya Mungu, kazi ya Mungu, kazi ya Golgotha ya msalaba. Mpendwa, hakuna kingine. Hiyo ndio ushindi wetu sisi waamini, sisi wa Kristo tuliyekubali kufa na huyu Yesu na kuteseka na huyu Yesu na kuacha vyote kwa ajili ya huyu Yesu na kudharauliwa kwa ajili ya huyu Yesu na kutukaniwa kwa ajili ya huyu Yesu na watu watutukane kwa ajili ya huyu Yesu, wakuone ufai kwa ajili ya huyu Yesu. Mpendwa, baba yangu, mama yangu, angalia kazi ya Golgotha kwenye maisha yako. Angalia kazi ya Golgotha kwenye maisha yako. Yesu alisema yote imekwisha. Mateso yako yote, tabu yako yote, huzuni zako zote alizichukua hapo Golgotha. Kwa nini unamtegemea mwanadamu? Kwa nini unamwambia mwanadamu mashida zako? Mwanadamu sio kitu. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, tegemeo yako iwe Mungu. Ndugu yangu mpendwa, dada yangu, kaka yangu, mama yangu, tegemeo yako kila siku ya maisha yako iwe huyu Mungu, iwe neno la Mungu, iwe hii Biblia hii, ukishikamana nayo, ukikalia, unaisoma, unafikiria, unatafakari makuu ya Mungu. Ndugu yangu, najua yale shida yote ulikuwa unajua, taabu, magonjwa yote ulikuwa unatafuta kwa manabii wa uongo, mitume wa uongo. Mpendwa, jibu ni wewe tu mwenyewe. Vyote Mungu ametupatia, ametupatia uwezo na mamlaka. Sasa wapendwa, ni sisi wenyewe tu, ni dhambi zetu tu, kwa sababu hatuyawahi kumpokea huyu Mungu wala hatuyawahi kumsikia Mungu. Ndio sababu tunahangaika kukimbilia kwa manabii, mitume, watutabirie vya uongo, wakwambie eti baraka, mafanikio ya uongo, kwa kuwa hatuna huyu Mungu wa kweli. Tafuta kuwa na huyu Mungu wa kweli, tafuta kumjua huyu Mungu wa kweli. Ikaa kwenye zamu mpendwa, ikaa kwenye magoti, ukimtafuta huyu Mungu, na atapatikana kwenye maisha yako, atapatikana kwenye familia yako, atapatikana kwenye watoto wako, atapatikana kwenye ndoa yako, atapatikana kwa mke wako, kwa mume wako, atapatikana mpendwa. Ile kilio mama yangu, baba yangu, dada yangu, haitarudi tena. Ukiwa na huyu Mungu wa kweli kweli, utayaona na utashuhudia amani, utakuwa na manake na amani ulikuwa hujawahi kuyapata. Lakini siku utakutana na huyu Mungu wa kweli, siku utampata huyu Mungu wa kweli, ndugu yangu, utashuhudia hii amani, utashuhudia hii kimya salama, yani mafanikio, baraka. Hautajutaka, hautajuta ukiwa na huyu Mungu. Na utaona hawa manabii, hawa mitume, hawa wote wako na kutoa utabiri ya uongo. Utaona kwamba ndugu yangu, hawa ni mashetani, wanaongozwa na roho za shetani, kwa kuwa hauwezi ukatabiria mtu ukamwambia siku yake eti baraka zako, eti utabarikiwa, utafanyikisha. Mtu mwenyewe anaishi kwenye dhambi, mtu mwenyewe hajawahi kumpokea Yesu, iko na Yesu wa midomo ndani mwake, hana Mungu. Yeye ule ule anategemea waganga wa kienyeji, yeye ule ule anategemea uchawi, yeye ule ule anategemea mamaji, yeye ule ule kuna vitu anategemea. Sasa mtu kama yule utamwambia baraka namna gani? Utamwombea namna gani? Isipokuwa baraka za kishetani zinazotoka kwa wanabii wa shetani. Mpendwa baba yangu, dada yangu, tusisumbuke kwa wanabii wa uongo au mitume wa uongo. Tumutafute Mungu, bado anapatikana na ataonekana kwenye maisha yetu, na maisha yetu itabadilika. Haitakuwa jinsi ilivyo, ama haitakuwa kamwe jinsi ilivyo, itabadilika milele. Kama leo kichwa cha neno nasema usalama wa watu wa Mungu, usalama wa watu wa Mungu, usalama wa watu wa Mungu, watu wa Mungu. Kama kichwa chetu cha neno kinasema usalama wa watu wa Mungu, yaani ukiwa na Mungu uko salama, hautatafuta kutabiriwa, hautatafuta kutolewa malaana, hautatafuta eti wakufunulia siku zako, eti baraka zako, eti ulibiwa manyota, eti wakuonyesha, eti waanze kukuambia tu wewe mtu wa Mungu, eti unahangaika na kazi, unahangaika na chochote, wewe mtu wa Mungu. Hapana, bado hujampokea Mungu, bado hujampokea Mungu. Ndio sababu leo tena kichwa cha neno nasema usalama wa watu wa Mungu. Yaani usalama inamaanisha amani, inamaanisha kuwa na vyote, kuwa na kila kitu bila kumtegemea huyu hawa nabii wa uongo, hawa mashetani hawa wanainuka katika mitandao wakitangaza Mungu wa uongo, wakitabiri mambo ya uongo, wakitoa unabii wa uongo. Ni mashetani, watoto wa shetani, wametumwa na shetani. Ndugu zangu, iweni makini nao. Tafuta kuwa na huyu Mungu wa kweli. Mungu utamkuaje naye aje? Acha kwanza ubaya yoyote. Dhambi ni ya kukimbia na kuyaacha milele. Tafuta kuwa na amani na watu. Usitakie watu mabaya, usiumize watu, usitakie watu wowote ule mabaya hapa duniani. Ama usikae unasema watu wabaya, ama unatukana wengine, unaiba cha wengine, unatamani mali ya watu. Ndugu yangu, yale yote tafuta kuwa na amani kwa kukimbia uovu, uzinifu, usharati, uchawi, ulozi, uuaji yote, kazi yote chafu. Acha mpendwa, acha. Tafuta uwe na huyu Mungu wa kweli. Mwambie Mungu, nimekosa mimi na sistahili hata kuitwa mwanao. Baba, nimekukosea kwa njia tofauti za kuachana chana, na nimetambua ya kwamba Baba, mimi sistahili hata kuitwa mwanao, lakini neema yako Baba, nimekuja tena, nimenyenyekea. Mungu nisamehe, nimekiri katika roho yangu na akili yangu na kwa kweli na kwa roho yangu Baba, kuyaacha maovu na kuyakimbia na kuyaacha milele na kuwa na wewe Yesu maishani mwangu, na Mungu kwa kukupata wewe najua nimepata vyote. Yesu, nakuhitaji kwenye maisha yangu. Ndugu yangu mpendwa, endelea dumu kwa kutafuta uhusiano mzuri na Mungu. Na uhusiano na Mungu utaupataje? Tafuta kwanza uhusiano mzuri na wanadamu unaoishi nao hapa duniani, na hapo utakuwa na uhusiano mzuri na Mungu, na Mungu atakuonekania katika njia zako, katika maisha yako, katika ndoa yako, katika watoto wako, katika mke wako, biashara yako, kazi zako, mashamba zako, chochote utakachokifanya Mungu ataonekana kwa kuwa una uhusiano mzuri na huyu Mungu. Ndugu yangu, umekataa vya dunia na umekataa tamaa ya mwili na umekataa tamaa yote ya dunia, na unamtafuta Mungu hata wale maisha yako, hata wale akili yako, hata wale ufahamu yako, hata wale kusema kwako, mapito yako yote, kutembea, maamuzi yako yote, Mungu atawale. Mpendo, hautatafuta wanabii tena wakutabirie mambo ya uongo, na utaongoza wengine, na utakuwa umemhubiri Mungu, kwa kuwa watu wataona kwa jinsi umebadilika na jinsi unavyoendelea. Ndugu yangu, pale utakuwa umemhubiri Mungu na Mungu atatukuzwa kupitia wewe. Mpendwa, kama neno la Mungu linasema usalama wa watu wa Mungu ni nini? Ni kuyafanya mapenzi ya Mungu tu, ni kuyakimbia uovu, kuyakimbia mabaya, kuyakimbia dhambi. Yote inaitwa mabaya, kuyaacha. Chukizo yote kuyaacha, wizi, tamaa, uongo, ulozi, uuaji, usherati, uzinifu, utukanaji, kuyaacha mpendwa, kuyaacha milele. Hapo utatafuta usalama, utakuwa salama, kwa kuwa usalama wa watu wa Mungu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu tu, kuyakataa mapenzi ya shetani kwenye maisha yako milele, kuyakataa kazi za shetani. Wewe unamkaribisha Mungu kwenye maisha yako, atawale biashara yako, kazi yako, nyumba yako, chochote kile, mwili wako wote unamkaribisha Mungu atawale. Lakini watu wa Mungu siku ya leo, ukiangalia miili yao inamtangaza shetani, ukiangalia mavazi inamtangaza shetani, unaangalia mwenendo wao unamtangaza shetani, kusema kwao kunamtangaza shetani. Sasa unahitaji huyu Mungu akufanyie nini hapa duniani? Wala Mungu hatakuona na hatakuwa na wewe. Utaomba, utakimbia kwa manabii, kwa mabishope, kwa watumishi, kwa wanani, kamwe hautaona kama mafanikio, na hautaona kama baraka za Mungu, na hautaona kama mkono wa Mungu. Maisha ya dhambi tu ndio inatutenga na huyu Mungu. Kimbieni maisha ya dhambi, acheni maisha ya dhambi. Ndugu yangu, karibia huyu Yesu kama ulivyompokea Yesu kuwa mwamba na mkombozi wako. Ndugu yangu, dumu na huyu Yesu, ngangania huyu Yesu siku zako za maisha yako, kwa kutenda mema, kwa kutenda mema, kwa kukimbia maovu, kwa kukimbia mabaya, kwa kuyakimbia chukizo yote yote inaitwa dhambi, kuyaacha milele, na Mungu atakuonekania. Njoo kichwa leo nasema usalama wa watu wa Mungu. Tutaikuta katika Zaburi sura yake ya 120 na Zaburi ya 125 mstari wake wa kwanza hadi 5. Tusikie kisi neno la Mungu linasema, tusome katika jina la Yesu. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika wakao milele. Unasikia? Wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, huyo mlima kamwe hautatikisika, utakaa milele. Ndugu yangu, ni kama wewe mtu unayemtegemea Mungu. Mungu ndio ngao lako, ndio tegemeo lako, maisha yako, tumaini yako yote ni Mungu. Yote unayoyafanya unajua ni Mungu anatawala. Ndugu yangu, kamwe hata jaribu ije namna gani, hata ipande ishuke, ndugu yangu, Mungu hatakuacha, hata kupungukia. Mungu hata jaribu zije, utasimama na huyu Mungu, na Mungu atakuwa pamoja nao na utashinda mpendo. Njoo anasema wamtegemeo, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni usiotikisika, ukao milele, utaishi milele mpendo. Na kuambia tena na tena na kurudilia, kifo ni kwa wenye dhambi. Watu wa Mungu hawatakufa milele. Watu wa hukumu iko kwa wenye dhambi tu. Jehanamu imeandaliwa wenye dhambi. Hukumu kwa wenye dhambi, watu wa Mungu. Mtu wa Mungu haufi, utaishi milele. Maandiko inashuhudia uko kama mlima Sayuni ukao milele. Ndugu yangu, mtegemee Mungu tu, tenda mapenzi ya Mungu, tenda mema, ishi mema, na utaona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Mstari wa pili nasema ni kama mlima uzungukao Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake. Unajua, unasikia mpendwa, kama hiyo mlima inayozunguka Yerusalemu, ndivyo hivyo Mungu anazunguka watu wake. Ndugu yangu, hata jaribu ije namna gani, huko kwenye mikono ya Mungu, huko kwenye mikono ya Mungu. Ni kama mlima unaozunguka Yerusalemu, ndivyo hivyo Mungu anavyozunguka watu wake. Popote ulipo mtu wa Mungu, Mungu angalia huyu Mungu tu kwa kudumu katika maneno mapenzi ya Mungu, kwa kudumu kwa kutenda mema, kwa kukimbia uovu, na Mungu atakupungukia. Mungu atakuzunguka kama vile alivyozunguka kama mlima Yerusalemu uliozunguka Yerusalemu. Ndio hivyo Mungu atakulinda na mabaya yote. Mstari wake wa tatu anasema, mstari wake wa tatu anasema, bali wao wanaozigeuka njia zao. Unasikia, bali wale, ole kwa wale wanaozigeuka. Wewe uliokuwa umemtegemea Yesu, umempokea Yesu, umefanya kazi ya Mungu, lakini dunia tena unakumbuka dunia, ukarudi nyuma. Wanasema ole kwako, ole kwako, kwa kuwa zilipo njia zao zilizopotoka, walizozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa. Unasikia, huyu Mungu huyu Atawaondoa pamoja na watenda maovu. Unasikia mtu wa Mungu? Tunaongelea watu wa Mungu. Ndugu ni wale waliompokea Yesu, ataongelea wa mataifa. Ndugu wote ule unaompokea Yesu kwa Bwana na mkombozi wako, unaofanya kazi ya Mungu, unaotembea sasa na njia za Mungu. Ukirudi nyuma mpendwa, ukiacha njia zako unarudia tena njia ya mataifa, unapotoka tena, jua ya kwamba Mungu huyu Mungu atakuondolea mbali kabisa pamoja na wa mataifa. Yaani ujue Mungu akishakuondolea, hata wakuombe namna gani, hata ufanye namna gani, pale tayari Mungu amekishakuacha. Na Mungu akishakuacha, hata neno uhubiriwe namna gani, wewe Mungu atakutilia masikio magumu, kiziwi usisikie, macho isione, na akili isikuwe na ufahamu wa kuyajua mambo ya Mungu na kazi ya Mungu kwenye maisha yako. Ndugu yangu, nakushauri tena, endelea na Mungu, ishi na Mungu, tenda mema, kimbia uovu, kimbia ubaya, na Mungu atakuonekana kwenye maisha yako. Na hautategemea tena hawa manabii wa uongo, hawa mitume wa uongo, ili wakutabirie mauongo. Na Mungu akubariki popote ulipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.